Ya ndugu wanahabari, kwa majina anaitwa Ramadhani Ng'anzi, kamanda kikosi cha usalama barabarani. Cheo changu ni Senior Assistant Commissioner wa Polisi. Leo tangu alfajiri tuko hapa katika kituo cha mabasi cha Magufuli tukiwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti ardhini LATRA pamoja na maofisa wake, lakini vilevile na uongozi wa kituo hiki pamoja na chama cha wamiliki TABOA. Tumeamua kuamkia hapa kwa ajili ya zoezi moja kubwa muhimu la kufanya operation mbalimbali za udhibiti wa magari hasa ya abiria ambao yanaanzia kituo hiki na maeneo mengine. Operation yetu hii ilianza tangu mwishoni mwa mwaka na inaendelea mpaka mwanzoni mwa mwaka huu. Lengo letu ni kuona kwamba abiria wanasafiri salama kwenda katika maeneo mbalimbali. Wote tunafahamu tuko katika kipindi cha mwanzo wa mwaka ambapo wanafunzi wa shule pamoja na vyuo wanarudi katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuanza masomo yao, lakini halikadhalika wafanyakazi wanarudi kutoka likizo kuja katika maofisi mbalimbali na wengine wanatoka Dar es Salaam kurudi mikoani. Kwa hiyo tukasema kipindi hiki bado tuna wasafiri wengi, tuje tufike hapa tutoe elimu, tukague magari, tuwakague madereva. Tumeona wanafunzi ni wengi, lakini wote walikuwa wamekatiwa tiketi zao, wamekaa vizuri, lakini tumewashauri wahudumu wa mabasi haya kutoa huduma kulingana na rika ambalo wanalisafirisha, hasa wanafunzi. Hao ni watu ambao wana mahitaji muhimu na kipekee tofauti na watu wazima. Kunapotokea dharura, wao wanahitaji msaada, wanapokuwa safarini wanahitaji msaada zaidi. Tumewakagua mabasi karibia yote na ukaguzi wa madereva. Tumeona madereva wote ambao wameanzia kituo hiki cha mabasi, hakuna hata mmoja ambaye tumemkuta na kiwango cha ulevi. Na pia kufuatia operations za mwaka jana, mabasi yote yamekaguliwa uzima wake, hatukukuta basi hata moja ambalo ni bovu. Kwa hiyo tunashukuru mabasi yote ni mazima. Kwa hiyo nitoe wito tena na tena kwamba kama tulivyomalizia mwaka, vile vile tuanze mwaka tukiwa salama. Madereva waendeshe kwa kuzingatia kanuni, sheria na utaratibu wa usalama barabarani, na abiria wasisabikie mwendo kasi, na wanafunzi na wenyewe tumewataka wasafiri salama, waache kula vyakula ovyo ovyo. Baada ya kukagua hapa Magufuli, tutaenda katika vituo mbalimbali hapa jijini kukagua mabasi ya shule. Kama nilivyosema, mabasi yote ya shule kabla hajaanza safari yakaguliwe kuona umadhubuti wetu, ili vijana wetu wanaposafiri wasafiri wakiwa katika mabasi salama, hawajazwi ovyo, mabasi yawe na mikanda, na kama ni yale ya chekechea kwenye madirisha kuhakikisha kwamba vipo vifaa vya kuwazuia watoto wasitoe vichwa vyao nje. Kwa kuna vigezo ambavyo tumeviweka, na halikadhalika bodaboda tumewaambia wasisafirishe watoto chini ya umri wa miaka 9. Wale watoto ambao miguu yao inaning'inia haifiki kwenye stand za ukanyagia ni marufuku, tutawakamata. Kwa zoezi la kulinda kizazi kijacho tumekianza leo, tutaendelea. Na wale wamiliki wa shule ambao magari yao yana TV zing'olewe wenyewe bila sisi kabla hatujafika, vinginevyo tutazing'oa na kuwashtaki, kwa sababu tumegundua baadhi ya wamiliki wanapiga miziki na kuonyesha video ambazo hazina maadili kwa wanafunzi au watoto wadogo. Muziki mkubwa, video screen ni marufuku kabisa kabisa katika mabasi ya shule. Madereva wa bodaboda wapakie watoto ambao umri wao unaruhusiwa, na sio mtoto anakaa mbele yeye ndo anakuwa kikinga upepo badala ya dereva kumkinga mtoto. Asanteni sana.
Kamanda, tumemaliza msimu wa sikukuu Disemba. Tathmini yenu kama jeshi la polisi ni ipi kwa upande wa usalama barabarani?
Tutafanya tathmini ya jumla kati yetu na LATRA, lakini uliona mpaka tunafikia tarehe 31 Disemba zaidi ya madereva 45 tuliwachukulia hatua mbalimbali. 21 walifutiwa leseni zao, 24 walipelekwa mahakamani, lakini zaidi ya madereva 1090 walipigwa faini za papo kwa papo, na kuna wengine zaidi ya 3000 walionywa yao kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo mwendo kasi, wengine kuyapita magari ya mbele, kuna wengine walikuwa hawajawahimiza abiria kufunga mikanda. Kwa hiyo kulikuwa na makosa ambayo tunakagua, mengine ya kuweza kuonya ambayo sio hatarishi ilikuwa tunaonya, lakini kosa hatarishi ilikuwa tunachukua hatua za haraka na madhubuti. Ndio maana umeona nidhamu kwa madereva imeongezeka kipindi hiki cha mwishoni mwa mwaka, na hata sasa hivi nidhamu imekuwa ya juu sana, na tunashukuru wadau wote wakiwemo wamiliki, wakurugenzi wa LATRA pamoja na timu yao, jeshi la polisi kwa ujumla. Lakini pia umeona kule barabarani tumeongeza Idadi ya magari yanayofanya patrol ya barabara zetu yameongezeka maradufu baada ya serikali kutoa magari mapya na si jeshi la polisi wa kushirikiana na LATRA kufanya operation za mara kwa mara. Kwa operation hizi zitaendelea mwaka mzima ili hali ya usalama iweze kutamalaki katika nchi yetu.
Na tutegemee safari za usiku zitaendelea au baada ya msimu wa sikukuu kuisha na zenyewe zitasimama?
Hapana, kama ilivyotangazwa na serikali kwamba safari za usiku zipo na zitaendelea, na mamlaka ya udhibiti imeendelea kutoa leseni kwa magari kusafiri usiku, na tumeona faida yake. Faida yake ni kupunguza msongamano, urushwaji wa nauli mwaka huu hakuna, lakini abiria anapanga muda wake vizuri. Kikubwa ni sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha kwamba abiria wanaposafiri usiku wanakuwa salama muda wote, wao na mizigo yao. Kwa hiyo hilo tutalifanya kwa sababu ni wajibu wetu. Sisi tumepewa dhamana kulinda watu na mali zao wanapokuwa barabarani. Tutafanya hivyo bila kuchoka, kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote, kama kiapo chetu ambavyo tumekula tulipokuwa vyuoni sisi jeshi la polisi, kwamba tuko hapa kuwalinda watu na mali zao. Bora sisi kupoteza maisha kuokoa maisha ya Watanzania. Huyo ndio kiapo chetu tulichokula.
Unaanza safari saa 12 ya usiku, labda utapumzika saa 8. Kuna uwezekano mkubwa au saa 4 usiku, ina maana mpaka alfajiri hujapumzika vizuri, hiyo ni hatari. Kwa hiyo ilitakiwa dereva ambaye anaingia pale kwenye ile awe ana uhakika kwamba ninaweza kwenda kwa safari hii. Na mtu mwenyewe unaweza kujitathmini, nimechoka, si mko na mwenzako. Kama umeona kabisa haiwezekani, sio lazima uendelee na safari, bora utoe taarifa kwamba nimechoka, tumeamua kupumzika. Hata nusu saa ukipumzika, usingizi unaweza ukatoka saa moja. Unaambia na madereva abiria, jamani nimechoka, naomba nipumzike. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya Watanzania.
Kwa hiyo wito wako kwa madereva ambao watumie hivyo, wito wako ni nini?
Kwanza wajue huwa tuna adhabu. Sisi kabla hatujaanza kuchukua hizi hatua, tunapenda watu waelewe, Watanzania na madereva waelewe. Madereva ambao hawatumii, yawezekana kwanza hawajasajiliwa LATRA. Tunawasisitiza kufika kwenye ofisi zetu nchi nzima, tunaweza kukusajili. Hata hapa kituo cha Magufuli tuna ofisi hapa, tuwasajili, wathibitishwe, alafu wapewe kitufe wanapoendesha haya magari watu tunaona, na hasa mabasi ya usiku. Kwa kweli ni marufuku dereva kuendesha gari usiku bila kitufe. Basi lolote na mmiliki ambaye atampa dereva ambaye hatumuoni usiku, ajue kabisa tutamchukulia hatua. Hiyo hatutavumilia. Kwa sababu tumeshaona hizi ajali zinazotokea karibu na alfajiri ni madereva waliochoka. Kwa mfano hii ya juzi ya Alistair, hatumuoni dereva, hatumuoni kwenye mfumo dereva sisi. Gari imetokea juzi mnada mpya pale Dodoma, si ndio? Yule dereva hatumuoni kwenye mfumo, na nilikuwa nimeongea na Kamara tumtafute dereva, amekimbia. Kwa hiyo tungekuwa tunamuona kwenye mfumo huyu dereva, ilikuwa rahisi kumshika. Sasa wamiliki wito, dereva, kama gari lako linasafiri usiku, hakikisha dereva tunamuona kwenye kitufe, vinginevyo hatutavumilia. Kamanda, nafikiri iliyo sawa kabisa.
Kabisa, na tutawafungia
Kwa uchache miezi 6 tumesema sasa hatuwezi.
dereva ambaye amechezea mfumo wa udhibiti mwendo, lakini dereva ambaye hajajisajili na mwenyewe tutamdhibiti, na tutaongea na mamlaka hii. Kama mmiliki anachukua dereva ambaye hajasajiliwa anaendesha usiku, na wenyewe mkuu pia tusisite kuwachukulia adhabu wale wamiliki kwenye leseni zao za biashara. Kwa tutaanzia dereva na hata mmiliki mwenyewe, na hilo basi lenyewe pia ikibidi kuna siku tutakuja tuifungie lisiwepo barabarani. Asante sana.
Labda tunachokwenda sasa hivi tutafanya tathmini yetu na jeshi la polisi kwa mambo tuliyofanya mwisho wa mwaka na hizi hatua za mwanzo wa mwaka kuhakikisha watu sasa wanarejea salama, waliokuja likizo, wanafunzi. Lakini muhimu hilo linasema kwamba hatutasita. Yaani ukionekana tunakuona unaendelea na hii haya matukio hivi, hata kama ni ajali hazijaleta madhara, lakini tumeona viashiria. Mkurugenzi wa barabara yuko hapa, jukumu lake kubwa la kwanza ni hilo, na anajua tumesha.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV Kamera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.